Mambo vipi? I go by the name London Boy, the most young talented Mr. Smile K Buffalo, all the way from Mshindo TV. Tupo Ngome Kongwe kuwaletea maonyesho ya filamu za sensa ambayo yanafanyika hapa. Na kumbuka sensa itafanyika tarehe 23 Agosti 2022, yani mwezi huu, si ndio? Bwana, hapa leo mgeni rasmi ni waziri wa habari, vijana, sanaa na utamaduni, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, lakini pia yupo katibu mkuu, yupo naibu katibu mkuu, lakini pia yupo katibu mtendaji wa Cosoza. Nakumbuka maonyesho haya yameandaliwa na Cosoza, au sio? Lakini pia yupo mkurugenzi idara ya maendeleo na vijana, bila kusahau yupo katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili hapa Zanzibar. Mimi naitwa London Boy, hakikisha umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu ya Mshindo TV.
Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imetilia mkazo swala hili kwa kuangalia namna gani swala litafikishwa kwa uwezo unaweza kuwa mkubwa zaidi kuliko ambao umeweza kufanyika mpaka dakika hii. Uamuzi wa serikali kuhakikisha kwamba zitatengenezwa filamu maalum kwa ajili ya kutangaza swala la sensa ni uamuzi ambao kusema kweli mara kwa mara umechukuliwa kama ni wa kawaida, lakini huu ni muhimu kwa sababu utatuwezesha kufikisha swala hili kwa wananchi kwa wingi zaidi, lakini hasa kwa kuingiza katika moyo wa kila mtazamaji wa filamu ambazo zitazoonyeshwa hapa. Umuhimu wa filamu hizi ni kuonyesha jinsi gani watengenezaji wa filamu wa Zanzibar wanavyoweza kuungana na kuweza kufanya kazi kwa pamoja, na kwa njia hiyo kufikisha ujumbe ambao ni muhimu kwa jamii yetu kwa uzito ambao unatakiwa. Kwa kufanya hivyo, ningependa kuwapongeza watengenezaji wa filamu wote wa Zanzibar kwa kufanya kazi hiyo kubwa. Nyie mmeonyesha mfano kwa watengenezaji filamu wa nchi yetu kote Tanzania, na kwa sababu hii taarifa yote inaonekana Tanzania kote. Leo nataka kuwa challenge wa Tanzania wengine watengenezaji filamu nao wafanye kama watengenezaji wa filamu wa Zanzibar, waunganike waweze kufanya kazi hizi ambazo zinatufikisha mbali. Baada ya kumaliza kusema hivyo, ningependa kumhakikishia Mheshimiwa Waziri kwamba kazi hii haitaishia hapa Ngome Kongwe. Kama tulivyokubaliana hapa tulipokuja kukueleza katika ofisi zako, kutoka hapa tutafanya kazi ya kuzipeleka hizi filamu katika vijiji na vitongoji vyote Zanzibar pamoja na Pemba, Unguja pamoja na Pemba.
Naomba niwashukuru watengeneza filamu hawa. Ndugu mgeni rasmi, naomba nitangaze mbele yako kwa fahari kwamba katika filamu hizi tatu zilizoshinda, tulikuwa na filamu nyingi, zikachaguliwa tano na baadaye zikaja tatu. Katika filamu tatu hizi zilizoshinda, filamu mbili ni za wanawake. Kwa hiyo wanawake oye! Filamu mbili ni za wanawake ambazo pia tuna wasiwasi kwamba zinaweza zikawa ya kwanza na ya pili au zote zikawa za kwanza. Ndugu mgeni rasmi, vile vile tunaomba tuwashukuru masheha kwa sababu filamu hizi ziliigizwa ama ziliandaliwa katika maeneo mbalimbali ya mji wa Zanzibar. Naomba kipekee kabisa tuwashukuru masheha wote ambao wameshiriki katika filamu hizi. Hawakushiriki moja kwa moja, isipokuwa wengi kati yao walitoa ushirikiano na kuna baadhi nyumba zao tukaweza kuigizia filamu hizi. Kwa dhati kabisa naomba nimshukuru Sheha wa Tomondo pamoja na Sheha wa Mkunazini. Hayo ni maeneo ambayo yalitumika kuigizishia filamu hizi. Lakini naomba niwashukuru watunzi hawa na madirekta wa filamu hizi. Madirekta wa filamu hizi, mgeni rasmi, ni miongoni mwa wasanii ambao wamesajiliwa katika ofisi ya msajili wa haki miliki. Tuna director Steven Lino, tuna director Salum Maulid Stika, lakini vile vile tuna director Poza. Huyu ni yule ambaye alisimamia mitandao yetu ya kijamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikuthibitishie kwamba filamu mtakazoziangalia ni filamu halali, kwa sababu sisi tunasimamia sheria ya hakimiliki. Tunahakikisha kwamba mtakachokiangalia ni bidhaa halali ambayo imethibitishwa na Baraza la Sanaa, Sensa Filamu na Utamaduni kwa kupata ithibati ya tarehe 2 Agosti 2022. Lakini pia husika zote zilizotumika katika filamu hizo zimetakiwa ridhaa zao.
Kwa kulinda haki ya sura na heshima ya utu wao, yani personality and image rights. Hata ukiona kuna mpita njia, basi huyo pia ridhaa yake imezingatiwa. Aidha, naomba vile vile nikuthibitishie kwamba tumezingatia vizuri zaidi matumizi ya sheria za haki miliki pamoja na mikataba inayohusiana na haki miliki ya kikanda na kimataifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumebaini kwamba filamu zina mchango mkubwa, zina mchango mkubwa kwa uchumi wa nchi, zina mchango mkubwa katika kuielezea nchi, lakini zina mchango mkubwa katika uchumi wa bluu. Na filamu hizi zimeandaliwa katika mpango wa afisi ya msajili wa hakimiliki unaohusiana na kubidhaisha tasnia ya filamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuthibitishia kwamba tutaendelea kuwafunza wasanii wetu na wasanii wetu watazalisha filamu zenye ubora zaidi kwa kushirikiana na mtaalamu wetu Profesa Martin Mhando, tutazalisha filamu zenye ubora zaidi na zaidi na zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru sana kwa jinsi mnavyotuunga mkono, tunashukuru sana uongozi wa wizara, lakini tunawashukuru sana wasanii kwa mashirikiano yao makubwa ambayo wanatupa kila siku. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutengeneza filamu ni kazi ngumu. Kwa kipindi hiki tumejifunza wasanii hawalali. Kutengeneza filamu inakwenda katika masaa 24. Tangu kuanza kutengeneza nafikiri watalala leo, kwa sababu katika kuedit tunajua tangu juzi wako kambini wanafanya kuhariri kazi hizo. Kwa hiyo kwenye kutengeneza filamu nyuma ya pazia kuna kazi, nguvu kubwa na jitihada kubwa. Hivyo tunakuahidi kwamba tutahakikisha tunasimamia vyema sheria ya haki miliki ili kupambana na uharamia. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya maelezo machache, naomba sasa Mheshimiwa Waziri wetu kipenzi chetu uje utuaidhi ili utuzindulie filamu zetu hizi. Karibu sana.
Niseme kwa kifupi kabisa, kama waziri mwenye dhamana wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, katika harakati zetu za kila siku za kuhakikisha tunatekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025, tumejikita kiumakini katika kunyanyua nyanja zote ambazo tumewekewa kama wizara. Nyote mnafahamu wizara yetu inatakiwa kukuza masuala ya habari, kuhakikisha habari zinatoka vizuri kwa wakati na usahihi, lakini vijana wanapata ajira kupitia tasnia ya habari. Lakini vile vile wizara yetu imehakikisha kwa eneo la vijana tunaandaa vijana walio bora, lakini tunawawezesha vijana katika swala zima la kujiajiri wenyewe. Na kwenye vijana kujiajiri wenyewe kuna engo nyingi sana, ikiwemo engo hii ya sanaa. Lakini vile vile masuala ya utamaduni ambayo ndio sanaa yenyewe, tunatakiwa tuhakikishe tunaimarisha utamaduni wetu, tunaulinda utamaduni wetu, lakini tunaikuza sanaa yetu. Na miongoni mwa njia ambazo tunazitumia ni njia hizi za kuwaunga mkono wasanii katika maandalizi ya filamu, lakini wasanii wa mziki, wasanii wa kazi za mikono na wasanii wa ushairi na wengine na wengine na wengine. Kama mnavyofahamu, sanaa ina uwanda mpana sana. Lakini kwenye sekta ya michezo vile vile tumehakikisha tunakaa na wanamichezo, tunajua changamoto zao, lakini vile vile tunaendelea kubuni njia mbadala za kuhakikisha michezo yetu inakuwa kwa kuwaunga mkono kwenye maandaaji ya mashindano ya kitaifa na kimataifa. Kwa hivyo hiyo ndiyo Wizara ya Habari kama ilivyo. Lakini leo kwa sababu tupo kwenye tukio hili la wasanii na maandalizi ya sensa au na maandalizi ya filamu zinazohusu sensa, niseme tu kwamba idara yetu ya Cosoza kama alivyokwisha sema afisa mtendaji mkuu kwamba imejipanga vizuri kuhakikisha la kwanza ambayo ni first priority kulinda kazi za wasanii. Lakini la pili, wamejiongeza kwamba wao sasa wamechukua ulezi wa kuwa guide wasanii katika uandaaji wa filamu. Na kwa kweli ndugu Damtu, naomba nichukue tu fursa hii kumpongeza sana sana sana. Amefanya kazi kubwa, amejitoa kwa hali na mali, lakini ametanua wigo, hajafanya peke yake. Ameona kabisa bila ya Profesa Martin Muhando haya mambo hayaendi vizuri. Profesa Martin Muhando, tunakupongeza sana kwa niaba ya wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Unatusaidia mpaka tunaonekana kuwa icon na wako umo kwenye wizara yetu. Tunakushukuru sana na tunaomba jitihada hizo na mashirikiano yaendelee. Kwa hivyo ndugu wasanii, niseme tu kwamba tuko bega kwa bega na nyinyi kuhakikisha tunakuungeni mkono pale panapo changamoto, lakini vile vile kuhakikisha kwamba kazi zenu tunazilinda, lakini kuhakikisha tunakupeni elimu ya kutosha Kujiunga au kujisajili katika hii taasisi ya Cosoza ili kuweza kupata ile gawio la mirabaha na stahiki zenu zote kama wasanii muweze kutambulika kitaifa na kimataifa. Sijaona filamu na ndugu zangu bado hatujaona, lakini nimenong'onezwa kwa ubora na kwa jinsi zilivyo, kwa kweli Zanzibar moja kwa moja mpaka Hollywood. Hakuna kisichowezekana. Hakuna kisichowezekana chini ya jua. Ikiwa wasanii wa kawaida wameweza kutambulika kimataifa, why not Zanzibar? Lakini kama hiyo haitoshi, tumesoma alama za nyakati. Tunajua sasa hivi Zanzibar au Tanzania kwa ujumla inakabiliwa na sensa. Tumejikita kwenda kuiandaa filamu ambayo ipo kwenye sensa. Si utamaduni mkubwa sana wa Wazanzibari kuangalia filamu zenye kutoa elimu, lakini leo karibu niseme Zanzibar yote imejumuika hapa, tumekuja kuangalia filamu. Huo ni mfano mkubwa na hongereni sana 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 kwa mahudhurio yenu. Na kwa kweli, let's enjoy, let's be together, let the party begin. Asanteni sana, asanteni sana.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.